Oya cheki, na ukishikwa na frustrations kwa life, maze jo usipelekee watoi wako. We shughulika na venye utatoka kwa ngori na ulee watoi vile inafaa. Sasa kuna huyu mjamaa fulani, huyu mjamaa wacha tumuite Don. Don alikuwaga ni mjamaa jo anapitia ngumu, yani life yake imekuwaga tu yani ni one frustration after the other. Lakini huyu mjamaa kitu anafanya, anapeleka frustration zote kwa watoi wake, frustration zote kwa watoi wake. Imagine mpaka imefika point huyu mjamaa tu kuna siku ameenda hunting, ameenda hunting na mtoi wake kijana, kijana ako 8 years. Ausikii jo badala nini amade nini, badala anyurie animal, ausikii jo alinyuria mtoi wake, lakini koti ikaa mwenyewe, hiyo ilikuwa ni mistake na story ikaisha. So ameendelea na life, ma frustration bado zinamsumbua. Sasa wakakuwa uwaga wana so analea hadi daughter yake, lakini daughter imefika mahali hadi amegrow na ako na watoi, unaona. Lakini huyu daughter ile life pia yeye anaishi ni life moja jo ya kimbaka set design. Huyu daughter ako na relationship na neighbor, na hii relationship na huyu neighbor, huyu neighbor amempiga ball, yani design huyu madam ako na watoi sita na bado anaishi na budake, sawa. Alafu mtasizi wa ule mjama mwenye buda watoi ameingiza huu dem kwa umbwak, so anapiga umbwak, alafu ule madam anakulaga part of the money ya umbwak ya huu madam. Sasa huu buda anaona mazee jo, mtoi wangu nilimlea akuage anatumika tumika na watu hiyo design. Unajua buda alifanyaga nini? Aliendaga akachukuaga ndenga. Kuchukua ndenga, alikuta kwanza huo mtoi wake daughter. Alimpiga, unaona venye back of the nini kwa alimgonga nayo kwa kichwa, alimpiga na ndenga kwa kichwa. Dem akadunda, dem kudunda, huyu mjamaa akaona wacha kwanza before, badala ya nitumie ndenga, wacha nichukue ukapi. Ausikijo alidunga huyo madamu mtoi wake mara sita. Sawa, lakini akaona ah, hata nafanya nini? Alichukua ndenga akampiga ya kichwa. Kumpiga ya kichwa watoi wa huo madamu wenye wanamuita guka. Ausikijo mmoja baada ya mwingine. Mtoi wa kwanza mwenye ni firstborn alikuwa na miaka 11 na wa mwisho alikuwa na miezi 3. Ah, watano aliwapiga kila mtu ndenga ya kichwa, kila mtu ndenga ya kichwa. Sawa. Aka ka last born kenye kako 3 months kalipigwa ndenga ya tumbo, wote wakanyuria. Huo buda Don alirudi akachukua tenje akapiga 911 akawambia ni aje, mi naitwa Don, naishi place fulani na fulani na nimenyuria mtoi wangu na watoi wake sita na nataka mkam, na mkikam nitarudi nijinyurie. Operator anashindwa ati kunaendaje? Alafu kuna venye unaweza asistiwa. Akamwambia mimi sitaki hiyo mbwak mnajaribu kuniletea, mi nataka tu mkam mcheki kitu nimefanya, na immediately after masanse wamefika hapa nitajinyuria. Ausikijua masanse waliingia hivi, mjamaa akajipiga ndenga na akanyuria. Hiyo si noma. Ukitaka kuchekia story vifiti du aje, unaona hapa kwa search, kama hapa kwa search tafuta jina Don Spirit, watch hizo story, alafu rudi kwa comment section uniambie kama frustrations unafaa kupelekea watoi wako.